Pili ya makala CitizenExtra awamu ya Kiswahili, ukiwa na mie wenu Swaleh Mdoe, ambapo tumekuwa hapo awali tumezungumza na waandishi wetu mbalimbali. Kama nilivyokuarifu, tulikuwa na Stephen Letoo upande wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, tukazungumza na Waweru wa Nyambura akiwa mjini Kisumu kuhusu matayarisho ya uchaguzi ama uchaguzi wa mchujo ambao unatarajiwa siku ya Alhamisi kwa vyama mbalimbali kufanyika katika sehemu zote humu nchini. Na pia tumeweza kuona hapo awali picha za Ikulu ambapo Amir wa Imarati ya Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani anatarajiwa kukagua gwaride la heshima ambalo limeandaliwa kwa ajili yake katika Ikulu ya Nairobi. Huko pia tutaweza kutazama yale yatakayojiri hivi punde tukipata muda. Kwingineko tunaarifiwa kwamba hapo jana mtoto mmoja anadaiwa kupotea huku zaidi ya nyumba 80 zikiteketezwa katika eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo, na watu wanaoaminiwa kuwa maofisa wa usalama. Kulingana na wenyeji, maofisa hao wa usalama ndio walioteketeza nyumba hizo. Hata hivyo, mshirikishi wa serikali katika eneo hilo la Bonde la Ufa, Wanyama Musiambo, ametupilia mbali ripoti kuwa maofisa wa usalama walihusika katika kitendo hicho.
Ndio hali ilivyo katika eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo. Nyumba hizi takriban 84 zikiwa zimeteketezwa na watu ambao wenyeji wanadai kuwa ni maafisa wa usalama kutoka vituo vya polisi vya Kagir na Yatia, ambao kwa muda wa zaidi ya wiki tatu wamekuwa wakiendeleza operesheni dhidi ya wezi wa mifugo, kisa ambacho kimepelekea kupotea kwa mtoto mmoja.
Mbona mimi nichomewe nyumba yangu, vitu vyangu vyote? Saa hii mimi navalia nguo moja, mimi sina nguo ingine, yale tu nilikuwa nayo ndio hii. Mbuzi imechukuliwa.
Walishambulia kuanzia saa 11 mpaka saa 5 jana mchana. Waliokota mbuzi zote za Seriton sub location, wakachoma nyumba karibu zote za Seriton sub location.
Mshirikishi wa serikali katika eneo la Bonde la Ufa, Wanyama Musiambo, amekanusha madai kuwa ni maafisa wa usalama walioteketeza nyumba hizo na kutaka yeyote aliyeathiriwa kupiga ripoti kwa polisi.
Officers cannot come and burn houses. Officers are looking for criminals. Because when you burn a house, a house is not a criminal.
Haya yanajiri huku duru zikituarifu kuwa maafisa wawili wa polisi wamepigwa risasi na kujeruhiwa na wezi wa mifugo katika eneo la Arabal. Maafisa hao wawili, mmoja wa GSU na mwingine wa kitengo cha kupambana na wezi wa mifugo, wamesafirishwa hadi Nairobi kupokea matibabu maalum.
The security operation we are doing, we are dealing with the criminals who are armed. So I'll not go into the details of disclosing to say so and so has been injured or not injured.
Gatete Njoroge, CitizenExtra.
Naam, kama hapo awali tulivyoona kwamba mihemko ya kisiasa katika kaunti mbalimbali, hata huko mjini Uasin Gishu ama kaunti ya Uasin Gishu, Eldoret, mambo ni hayo hayo, ni siasa, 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 kama anavyotuarifu John Wanyama.
We have nowhere to train, we have nowhere to do the speed work, we are just going on the road. There is nowhere we are doing any speed work. So it's unfortunate that even those who are preparing for cross country or for those who are preparing to do the marathons in Europe, they have nowhere to do their training. Fortunately, Iten, we have nowhere to train, and it's completely, everything is in a mess so far as we are talking.
Hapo awali mwandishi wetu Stephen Letoo aliweza kuzungumza na gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa Khaemba kuhusu suala la ugatuzi, ambapo gavana huyo alitoa maoni yake kufikia sasa.
Umefanya kazi na unafaidi counties kwa pakubwa sana, licha ya kwamba tunapata fedha ndogo. Hizi fedha zimetusaidia mipango mikubwa. Mpango kama huu ilikuwa ni ndoto kubwa kwa Trans Nzoia kupata hospitali mpya ambayo italeta vitanda 350 na vitanda kwa miaka 53 ilikuwa 320. Hii inaongeza 350. Ni hospitali ya kisasa kabisa, itatoa mafunzo kwa wale wahudumu wa mahospitali na italeta hapa biashara nyingi sana. Ukienda kule kwenye town tuna bus park yenye ni ya kisasa kabisa Afrika mzima, pengine South Africa na North Africa kama Morocco peke yake ni watatupita. Wengine mtakuwa mkija kusoma hapa vile sisi tumejitahidi.
Gavana huyo wa Trans Nzoia Mheshimiwa Khaemba. Naam. Moja kwa moja mtazamaji, tunaelekea Ikulu ya Nairobi ambapo Amiri wa Imarati ya Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani anazuru humu nchini kwa ziara rasmi ambayo inaanza hivi sasa. Ni kwamba anatarajiwa ama amewasili mchana huu na yuko katika Ikulu ya Nairobi ambapo anatarajiwa kukagua gwaride la heshima kama tunavyoliona hapo, wakiwa wamejitayarisha ili kuweza baadaye kufanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wengine wa serikali. Tukumbuke hii ni ziara ya kwanza ya kiongozi huyu humu nchini kutoka Muungano wa Mataifa ya Kiarabu kwa miongo mingi sana, tokea Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan alipozuru humu nchini mnamo miaka ya 80, ambapo Sheikh Khalifa alijenga shule ya upili mjini Mombasa eneo la Bombolulu. Kwa hiyo hii ni ziara ya maana sana kwa uhusiano wa mataifa haya mawili kwa upande wa kidiplomasia na pia kwa upande wa kiuchumi. Tunaona hapo Rais Uhuru Kenyatta akiwa anatoka ndani ya Ikulu kuja kukutana na mgeni wake ambaye ni amiri wa Imarati ya Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ambaye anazuru humu nchini.